Hujambo na karibu katika kipindi cha KUELEKEA YERIKO ambacho kinakujia kila siku muda na wakati kama huu, yaani siku ya Alhamisi kuanzia saa 4 kamili usiku na marudio ni siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana. Mimi ni Obedi Kikao. Asante kwa kuichagua kuitazama Upendo TV. Wewe uliopo Mbeya, uliopo Morogoro, uliopo Shinyanga, hadi kule Tabora, ulioko kule Mtwara, Kigoma. Natumaini wakati mzuri uko karibu na runinga yako ukiitazama Upendo TV, hususan kipindi hiki cha KUELEKEA YERIKO. Karibu sana. Mtayarishaji wa kipindi hiki Daniel Mwakihaba. Unaweza ukatembelea kwenye mitandao ya kijamii ukampata kwa jina la Dani Mwakihaba, nami pia ukanipata kwa jina la MC Kikao Bedi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni MC mshereheshaji wa harusi, send off na mambo mengine, shughuli mbalimbali. Pia unaweza ukanialika katika kuweza kuziratibisha. Basi nakukaribisha sana tuweze kuwa pamoja. Ni kushukuru sana kwako wewe ambao ulipata nafasi ya kuweza kutazama kipindi kilichopita. Tulikuwa na Janet hapa, binti mdogo wa miaka 19, lakini pia tulisikia mambo makubwa ambayo amekutana nayo kwenye maisha yake, na nikushukuru kwa kumwombea, na nikushukuru pia wewe ambao ulituma ujumbe pia kutushirikisha kile maoni yako kuhusiana na maisha ya Janet, hata kumpa pole. Mungu akubariki sana. Kumtembelea, unaweza kumtembelea pale ushirika wa Mtoni KKKT ambapo unaongozwa na mchungaji Moses Ozigwa, unaweza kumtembelea pale pia. Asante. Basi karibu, wakati huu mzuri kabisa. Nilivyokuambia leo tumeshaanza mwaka na nimeanza na kipindi kipya na mgeni ambaye tuko pamoja naye si mwingine, anaitwa Israel Onesmo, mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina, karibu sana.
Asante sana.
Habari za utokako?
Namshukuru Mungu ni mwema, mwaka umeanza sasa.
Mwaka umeanza, mipango ndio inapangwa.
Yeah. Mipango ndo inaanza kutekelezwa ya.
25 Miaka inaenda.
Miaka inaenda ise.
Watu washaanza kuhesabu zimebaki siku 360. Wanatutisha kwamba 25 inamalizika hivyo.
Eh.
Asante sana. Israel, nikupe nafasi umsalimie mtazamaji.
Yeah, asante. Nakusalimu mtazamaji kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi naitwa Israel Onesmo Ndimgwango, ndiyo majina yangu. Nimekuwa na msukumo moyoni mwangu, Roho Mtakatifu amekuwa akinihimiza kuendelea kusambaza ushuhuda wangu, kuwafikia watu mbalimbali, ili kuendelea kuwahamasisha na kuona kwamba inawezekana kupata badiliko fulani ambalo mimi nililolipata. Ya, kwa hiyo nikukaribishe sana utufuatilie ili uweze kupata kile kitu ambacho nimekuletea katika kipindi hichi. Asante.
Asante sana Israel kwa kuweza kumsalimia mtazamaji. Israel, tuna kawaida tunaanza na wimbo kabla tujarejea kwako kukufahamu Israel Onesmo Mwanyi Ndimgwango ni nani?
Ndimgwango. Yeah.
Majina ya watu wapya.
Ni watu wa Kigoma.
Kigoma.
Yeah.
We Muha. Hebu wasalimie Waha wenzio, wakaribisha kwenye kipindi kile.
Yeah, mimi ni Muha. Yeah, abantu b'Kigoma imani ishimwe. Wanaitikia ishimwe chane.
Ishimwe chane.
Yeah, manake hiyo Bwana Yesu asifiwe. Yeah.
Ase, safi sana. Wimbo gani ungetamani tufungulie nacho kipindi?
Yeah, mimi ningetamani tufungue na wimbo wa John Lisu, Hakuna Gumu Kwako.
Hakuna Gumu Kwako kutoka kwake John Lisu. Mtazamaji, tazama wimbo huu, takaporejea naamini utakuwa karibu na runinga yako kuweza kusikiliza Yeriko yake Israel.
Hakuna gumu kwako kutoka kwake John Lisu. Mtazamaji, wimbo huu najua umefanyika baraka kwako, na sasa nikualike tuungane na Israel aweze kutushirikisha Yeriko ya maisha yake kuhusiana pale alipotoka, hapa alipo na kule anakoelekea. Israel, karibu sana. Tungetamani tuweze kumfahamu Israel Onesmo ni nani?
Asante sana. Yeah.
Karibu sana.
Kama nilivyojitambulisha awali kwa majina yangu ni Israel Onesmo Ndimgwango. Ni kijana ambaye nimezaliwa mkoa wa Simiyu. Zamani ulikuwa ukiitwa mkoa wa Shinyanga kwenye eneo hilo, wilaya ya Maswa. Nilizaliwa huko miaka ya 90 na ni kijana mdogo kabisa. Wazazi wangu walikuwa wakiishi huko. Babangu alikuwa akifanya kazi jeshi la polisi, kituo cha polisi kile cha pale Maswa. Lakini mamangu pia alikuwa akifanya kazi ya hospitali ya wilaya ya Maswa kama nesi. Wazazi wangu wote walikuwa wameokoka kipindi ambacho mimi ninazaliwa, na wote walikuwa ni watumishi wa Mungu wakimtumikia Mungu na kufanya pia majukumu mengine ya kitaifa. Baadaye wazazi wangu walihamishiwa mkoa wa Kigoma ambapo ndio mkoa wao pia walipozaliwa pia wao. Walipohamia kikazi, na mimi nilikuwa ni mdogo sana kwenye umri wa tuseme wa miaka kama 8 9 hivi. Kwenye umri kama wa miaka 5 au 6 hivi wakati wanahamishiwa Kigoma ya kikazi.
Wakati wanahamishiwa Kigoma. Okay, kikazi. Na walihama baba na mama wote.
Walihama wote baba na mama, na kipindi hicho mama anahama alikuwa ameacha kazi kwa sababu ambayo ilitokea alipata kidogo ajali ya mkono.
Aha.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu kidogo kuendelea na kazi. Lakini tulipohamia kule ndipo ambapo mimi maisha yangu nimekuwa na experience kubwa sana na mkoa wa Kigoma, maana ndipo nilipoanza kuishi nikiwa najitambua. Na hapo nilianza shule yangu ya kwanza ambayo kusoma ilikuwa inaitwa shule ya msingi Kipampa.
Kipampa. Iko hapo hapo Kigoma. Kwa hiyo ulianzia Kigoma shule.
Iko hapo. Nilianzia Kigoma shule.
Kule shule ukiwa na miaka 5.
Nilikuwa mdogo. Kwa hiyo nilianzia Kigoma shule ya hiyo shule ya Kipampa.
Kipampa.
Na baadaye maisha yangu yaliendelea katika maisha yangu hayo ya shule, na nikiwa darasa la 4 au la 5 nilihama kutoka hiyo shule ya Kipampa kulingana na mazingira fulani ambayo hayakuwa mazuri. Sikuwa comfortable kusoma ile shule.
Mazingira gani haya?
Na sababu moja kubwa hasa ilikuwa ni kwa sababu ya jina langu.
Jina lako. Ulikuwa na jina lingine tofauti na Israel?
Hapana, jina langu ilikuwa hilo hilo Israel, nilikuwa nikilitumia.
Aha.
Sasa eneo nililokuwa ninasoma mimi kidogo ilikuwa ni eneo lenye mchanganyiko sana na watu wa dini mbalimbali. So wakawa na utani fulani ambao ulikuwa ni utani kidogo ulikuwa unaingia ndani sana na ukawa unanichafua hasa kwa habari ya jina langu Israel.
Israel wanamaanisha nini?
Unajua wengi mara nyingi sana wanapenda kutania Israel kama si mtoa roho na Israel na sifa nyingine nyingine. Kwa hiyo ilinipelekea mimi kuto kujisikia amani ya kuendelea.
Kwa hiyo ukipita wanakuita mtoa roho Israel, mtoa.
Yeah, mtoa roho, yani as if kama vile ni jina ambalo sio jina zuri. Na mimi kwa sababu nilikuwa sijajitambua ni mtoto, nikaanza kulichukia jina langu. Nikawa natamani hata kubadilishwa jina. Kuna jina moja nikaanza kulidevelop kwenye mind yangu kuitwa Ezra kuliko Israel.
Yeah.
Umeona? Yeah, so kutokana na mazingira hayo ambayo yalikuwa yananifanya kuwa comfortable, ilinipelekea kuhama shule. Kwa sababu
Na uliwashirikisha wazazi wako kwamba naomba nihame kwa sababu hii?
ya wazazi wangu nilikuwa nawashirikisha ya kwa sababu hiyo.
Wazee walikwambiaje?
Mwanzoni walikuwa wananielewa kulingana na mazingira ile shule ilivyokuwa. Ilikuwa ni mazingira fulani hivi ya Kiswahili Swahili sana. Yeah. Na baadaye nikahamia kwenye shule moja ambayo ilikuwa inaitwa Burega Primary School. Yeah, nilipohamia kwenye hiyo shule ya Burega maisha yangu yakaendelea. Na katika kipindi hicho nikiwa mdogo, ni kijana ambaye nilikuwa nina kibali cha kukubalika.
Okay.
Yeah, nafikiri pia labda kwa sababu ya jina langu pia Israel limebeba pia kibali fulani. Nikawa nakubalika na watu wa aina ya tofauti tofauti. Mimi nikiwa kijana mdogo kabisa nilikuwa sio jambo la kawaida kunikuta nina marafiki ambao labda ni maaskari, walimu wakiambatana pamoja na mimi wakinikaribisha kwao. Lakini pia ishawahi kutokea nikawa na rafiki mmoja ambaye alikuwa ni hakimu mkazi wa mkoa wa Kigoma.
Okay.
Ya, alikuja tu shule kufundisha mambo ya sheria, na miongoni mwa vijana ambao aliwapenda kulingana na vile ambavyo nilivyokuwa na respond katika kile alichokuwa akikifundisha ilikuwa ni pamoja na mimi.
Ah, ni nani huyo?
Yeah.
Hakimu mkazi alikuwa ni nani?
Yeah, huyo yeah, sasa hivi aishahama kule, aishakuwa ni jaji wa mahakama kuu, yupo hapa hapa Dar es Salaam, anaitwa David Ngonyale.
Yupo? Ah. Oh, anakukumbuka.
Nikumbuka kabisa.
Na mnawasiliana?
Ya, tunawasiliana baada ya kipindi kirefu kutokea tukapotezana, lakini sasa hivi tulisharejesha yale mawasiliano.
Eh. Eh. Safi sana, safi.
Ya, kwa hiyo nilikuwa ni mtoto mdogo ninayependwa na au kukubalika na watu wa aina tofauti tofauti, hasa wale ambao wamenizidi tuseme kwa namna ya umri.
Mm, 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 mm,
Kupitia mlango huo kuna kijana mmoja, kipindi kile yeye alikuwa ni kijana naweza nikasema wa umri kama wa miaka 29, 30, 31, ambaye pia ni alikuwa akifanya akiwa na maisha fulani ambayo alikuwa sio maisha ya kuigwa mazuri kwa jamii.
mm, mm, mm. Okay.
Ya, kwa hiyo hapana, huyo alikuwa ni kaka tu wa mtaani, alikuwa akiishi mtaani kwetu.
Mlikuwa mnasoma naye? Mm, mm,
Kwa mimi nilikuwa nikitoka shule, nikitoka ile jioni sasa, alikuwa anapenda kunichukua, ananipeleka maeneo ya tofauti tofauti, ikiwemo eneo la mpira kwa sababu mimi nilikuwa nikipenda sana kucheza mpira.
mm, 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 mm,
Na baadaye hapo alinikaribisha nyumbani kwake. Na aliponikaribisha nyumbani kwake, nilipoenda kule nilikutana kidogo na mazingira ambayo hayakuwa ya kawaida.
mm,
Nilikutana na vilevi mbalimbali. Alikuwa ni mtumiaji lakini pia ni muuzaji wa vilevi vya aina mbalimbali. Na kutokea hapo ndipo ambapo mimi nilianza kujifunza mambo ya vileo.
Okay.
Nilianza kujifunza mambo ya vileo baada ya kuwa company ya huyo kaka.
Baada ya kuwa company na wewe kaka. Na kampani yenu ilianzaje? Alikukuta njiani akakuchukua ukaenda nyumbani?
Kampani yetu ilianza kwenye eneo la mpira.
Ah, yes.
Ya, kwa sababu alikuwa anacheza mpira na mimi nilikuwa nikienda kule.
Mm,
Kuna timu moja ambayo tulikuwa tuna timu ya watoto na ya watu wazima.
mm, mm,
Kwa hiyo sisi watoto tulikuwa tunacheza mida ya kama saa 9 hivi mpaka mida ya saa 10:30 hivi hadi 11, alafu baadaye ndo wanakuja watu wazima.
mm, mm. Watu wazima.
Na yeye alikuwepo huko. Kwa hiyo hapo ndipo connection kubwa ilipotokea kwenye eneo la michezo.
Okay.
Kwa hiyo tulipokuwepo kwake pale, na yale mazoea yalivyoendelea, naenda kwake siku ya kwanza ya pili, akawa ananifundisha kutumia vilevi.
Mm. Na wewe kwa sababu ulikuwa hujui.
Na mimi kwa sababu nilikuwa sina ufahamu, nilikuwa sijajitambua, ni mtoto mdogo na yeye ni kaka. Kile kiwango cha kumwamini kilikuwa ni kikubwa.
Mm,
Nikawa nafanya tu kitu anachokitaka ili kumpendeza yeye, pasipo kujua kwamba nilikuwa naingia kwenye kitanzi ambacho
Mm. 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 Mm.
kingenigharimu au kilinigharimu vitu vingi kwa kipindi hicho.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilianza kujifunza vilevi mbalimbali, cha kwanza, cha pili, cha tatu na kuendelea. Lakini pia kuna vitu ambavyo alikuwa akivifanya kulingana na jinsi nilivyokuambia, alikuwa ni muuzaji wa vilevi mbalimbali.
Mm. Mm.
Kuna kipindi ambacho alikuwa ananibebesha begi kubwa zito, tunaenda mahali, ananiambia ni twende mahali, tunaenda. Mi nimebeba, kumbe nimebeba hivyo vilevi ambavyo yeye anaenda kuviuza huko.
Mm.
Kwa hiyo maisha yaliendelea. Tulipokuwa tukiendelea hivyo, nilikuwa nikiendelea kuingia sasa kukutana na watu wengine
Katika ile company.
katika ile company, kwamba safari moja inaanzisha nyingine.
Mm. Inaanzisha nyingine. Mahudhurio darasani yalikuwaje?
Mahudhurio ya darasani yalikuwepo, lakini hayakuwa ni mazuri sana.
Okay.
Yaliendelea, na baadaye nitakuja kukuelezea vizuri jinsi ambavyo baada ya kuingia hivi iliathiri sana hata performance yangu ya darasani.
Okay. Ya darasani. Mhm.
Kwa hiyo nilianza kuingia kujuana na watu wengine wanaofanana na hao. Kwa hiyo nikaanza kuingia kwenye kampani hizo za watu ambao wanaotumia vilevi mbalimbali. Lakini pia nilianza kujifunza tabia mbalimbali ambazo baadaye naweza nikakuelezea pia hizo tabia ambazo nilizoendelea kujifunza.
Mm.
Nirejee kwamba wazazi wangu mimi walikuwa wameokoka kama nilivyokuambia awali.
Mm. Oh.
Walikuwa
Kumbe walikuwa ni watumishi.
ni watumishi wa Mungu.
Mm, mm, mhm. Mhm.
Na mimi ni mtoto ambaye nimekulia kanisani.
Mm.
Nilikuwa nikiimba.
Mm.
Mchungaji wangu alikuwa ananipenda sana kwenye eneo la kuimba. Alikuwa ananisimamisha imba. Yaani hata kama nimekaa, kuna kitu tu kitatokea, mchungaji ataniita imba.
Mm. Ima. Ilikuwa kanisa gani mlikuwa mnaabudu mkiwa Kigoma?
Tulikuwa tunaabudu kanisa moja linaitwa EAGT Majengo.
Ah, Majengo Kigoma.
Ya Majengo, kwa mchungaji mmoja anaitwa Pishon Mwananjela.
Oh, yupo mpaka leo eh?
Ya, yupo mpaka leo. Ya, nadhani
Baba mchungaji bila shaka nakutazama.
kama anafuatilia kipindi hichi bila shaka atakuwa ananitazama sasa hivi.
Kumbe ulikuwa kijana wake.
Nilikuwa kijana wake.
Aha, aha.
Baada ya hapo kuingia huko, nilianza kutokwenda kanisani.
Ah, mahudhurio yako yakaanza kupungua.
Yakaanza kupungua kwa sababu nafikiri nilikuwa na hofu ya Mungu ambayo nilikuwa nikitumia vile vitu usiku na kusema nije kanisani, nilikuwa sijisikii kabisa amani.
Mm.
Najua mchungaji ataniita tu au ataniambia tu fanya kitu.
Binafsi. Mm. Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa sitaki ile, nilikuwa nahukumiwa sana. Kwa nini nikasimame pale mbele au niingie kanisani nifanye kitu chochote wakati usiku nimetoka kufanya vitu ambavyo sio vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuacha kwenda kanisani. Wiki ya kwanza nilikuwa na uwezo hata namaliza hata miezi mitatu sijaenda kanisani. Siku ambayo naenda kanisani hadi mzazi wangu ameniambia, sasa kuna kipindi alikuwa ananiambia mzee wangu, leo usipoenda kanisani ujue pa kwenda, usirudi hapa. Hiyo siku ndo ambayo na mimi utaniona kanisani. Naenda kanisani alafu narejea.
Eh.
Nikishaenda kurudi hadi miezi tena iweze kukata.
Mm.
So baada ya hapo nilifaulu darasa la saba.
Ah, ulifaulu.
Yani faulu darasa la saba, japokuwa sikufaulu kwenye shule ambayo ilikuwa nzuri sana, Lakini angalau nilifaulu,
Eh. Yaani pamoja na yote hayo kujihusisha, lakini bado ulifaulu.
bado nilifaulu.
Tutarudi punde.
Yeah.
Mtazamaji, tuko na Israel Onesmo ambaye anatupa Yeriko ya maisha yake, na kuna kitu kikubwa ambacho naamini ukifuatilia kitafanyika baraka kwako, lakini pia utaweza kujifunza pia kuhusiana na malezi ya kijana wako. Na kusihi sana usikae mbali na runinga yako, endelea kuwa pamoja nasi. Kwa sasa tuende kwa mapumziko mafupi, alafu punde tutarejea. Naam, asante kwa kuwa pamoja nasi na kufuatilia kipindi hiki kizuri. Nitumie nafasi kukaribisha kwa maoni na ushauri. Usisite kututumia namba ambazo unaziona chini ya runinga yako, ndio namba ambazo unaweza kututumia SMS. Usitupigie kwa namba hizo, ila tutumie ujumbe wako. Zaidi tembelea kwenye mitandao ya kijamii Upendo Media, unaweza kutupa maoni yako na kusi karibu sana tuweze kuwa pamoja. Nirudi kwako Israel.
Yeah.
Ukafaulu darasa la 7. No.
Nikafaulu darasa la saba. Ya hapo
Kipindi hicho mlifaulu ngapi?
sina kumbukumbu, lakini kipindi hicho tulikuwa ni kile kipindi ambacho pia ulikuwa watu wengi walikuwa na uwezo wa kufeli. Yani
Na wewe ulikuwa kwenye kile kizazi ambacho wanafaulu watu wawili mmoja?
kile sio sana, lakini angalau kwenye watu 40 40 hapo 50, watu 50 wanafeli, nilikuwa ndo kwenye kizazi hicho.
Wa 50. Okay.
Ya, lakini nilifaulu hapo nikajiunga na shule moja ambayo inaitwa Mwananchi Sekondari hapo hapo Kigoma mjini.
Hapo hapo Kigoma. Okay.
Ya, nilipojiunga kwenye shule hiyo, kwa sababu nimeshakuwa na experience ya watu ambao sio wazuri, ndo kampani yangu. Nimekuwa na experience ya vilevi. Hapo najiunga form 1, ikanipelekea mimi kujiunga na vikundi vingine sasa ambavyo havikuwa vizuri, vyenye tabia inayofanana na mimi sasa ninayofanya. Kuna kikundi cha kwanza ambacho nilijiunga nacho kilikuwa kinaitwa Wakudata, tulijiita Wakudata.
Na mlikuwa mna data kweli kweli, wa kudata.
Tulijiita Wakudata.
Na wote watumiaji
Wote tulikuwa watumiaji na wengine sasa tulikuwa tunaendelea kuwa train.
wa vilevi. Acha.
Walikuwa tunatafuta company ambao watumii waingie.
Mlifika hatua sasa mnatafuta company ambao hawatumii waingie. Na nyinyi inaonekana mlikuwa wababe sana hapo mjini Kigoma.
Yani hicho kikundi Wakudata Kigoma Mwananchi, labda kama kuna mwanafunzi mwenzangu tuliyesoma naye kipindi hicho anafuatilia kipindi, anaweza akaa shuhuda.
Kigoma.
Tulikuwa ni kikundi ambacho kilikuwa na vurugu, fujo nyingi. Ni kikundi ambacho yani tulikuwa tukitembea hivi watu lazima watupishe, kwa sababu tulikuwa ni watu kidogo ambao ni wakorofi. Si unajua tena mambo ya vileo tena, ukivitumia kuna namna ambavyo vinakubadilisha, unakuwa unajiamini kupitiliza, unaweza ukafanya kitu chochote. Ni watu ambao tulikuwa ugomvi, mambo ya magomvi ni vitu vya kawaida kwetu. Baadaye naweza nikaendelea kukuelezea. Ya, kwa nipo
Mlishafikia kwenye hatua ya ukabaji?
ya tulishawahi kufikia kwenye hatua hiyo.
Kwa hiyo hicho kikundi wa kudata mlikuwa mnakaba.
Yaani hicho kikundi Wakudata tulikuwa tuna uwezo tukasema tunamtafuta mtu fulani, tuna uwezo wa kumteka tukamfanyia chochote kile ambacho labda yani ni kumpiga, labda kumlipizia kisasi. Ya, na kuna watu hata kwenye kipindi hiki kuna mtu mmoja aishawahi kunitafuta akanikumbushia huko, nakumbuka ushawahi kuniteka.
Ai. Kuna hivi ukiwa mtu mzima hivi.
Hivi hivi nikiwa mtu mzima aliona namba yangu akanipigia akaniambia, ushawahi kuniteka ukanifanyia kitu hivi na hivi, nikamvua sijui ndala na nini, nikamnyang'anya hivi, tukafanya kumpiga na vitu kama hivyo.
Kuna mtu alikupiga, aliona namba yako sasa.
Kwa hiyo tulikuwa ni kikundi cha namna hiyo, tulikuwa tunaogopeka na kuwekwa ndani.
Kwa hiyo mlikuwa mnaogopeka askari. Mlikuwa kuwekwa ndani kitu cha kawaida.
Mimi nishakamatwa na askari Mara kadhaa. Ya, na kama nilivyokuambia baba yangu mimi alikuwa akifanya kazi pale ya polisi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana hata kumpigia akaja. Kuna mara kadhaa mzee wangu amekuja usiku, amepigia simu, kuna kijana wako huku usiku nimekamatwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imeshawahi kutokea hivyo, na kuna marafiki zangu wa kikundi hicho hicho wengine wanawekwa kabisa ndani ya. Na tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tuna uwezo pia kutumia, yani hauwezi ukatembea bila zana, tulikuwa tunaita Zana ya kwamba kama bila nyembe.
Zana ni nini?
Ehe. Kwa mfano kama mimi yani Bisibisi nilikuwa siwezi kutembea bila nyembe.
Bisibisi.
Hata hapa kuna alama fulani ninayo. Siku moja kuna mwanafunzi mwenzangu tuko shule aliniletea kidogo mpishano ile, na nikamtolea nyembe, nikasema hivyo, ile nampelekea hivi nyembe, nikawa nimemchana hivi kiasi, lakini pia na mimi nikawa nimejipitia. Just imagine tupo shuleni. Kwa hiyo kilikuwa ni kikundi ambacho sio kizuri, Wakudata, na tukawa tunafundishana vitu mbalimbali vilevi.
Wakudata.
Ulikuwa ukijoin kwenye hicho kikundi, ukiingia kwenye hicho kikundi, ujue wewe ndio tayari yani umeshaharibika. Na hata wanafunzi wenzetu walikuwa wakitutazama kwa jicho la tofauti. Ya, walikuwa wakitutazama kwa jicho la tofauti. Kuna kipindi ambacho tulikuwa tukiamua kuto kuingia shule, hatuingii shule, tunaenda tunakaa kwenye, tulikuwa tunaita geto.
Okay.
Tulikuwa tuna mageto ya watu tofauti tofauti ambao tunaenda tusiende shule, tunaamua tu tunaenda tunakaa huko, tunakula huko safi. Ehe. Tunakulaje kwa namna tofauti tofauti. Kuna kipindi ambacho tulikuwa tunaambiana kila mtu anaiba chakula atakapojua yeye, anakuja analeta, tunafanya kula, tunakaa kwa pamoja. Sasa maisha yaliendelea katika kikundi hicho cha Wakudata, na ndipo hapo performance yangu ilianza sasa kudrop.
Kwa sekondari hapo ya Mwananchi.
Ya, nikiwa sekondari ya Mwananchi, nikiwa form 1, form 2, angalau kwamba nilikuwa ni akili zinaonekana zimo, na kuna hadi wanafunzi wenzangu wengine walikuwa wakija na waelekeza na wafundisha, lakini baada ya kuendelea nikaanza sasa kudrop kabisa, sijihusishi kabisa na mambo ya shule, nikawa ni mtu ambaye asionekani shuleni, walimu wananitafuta. Kuna kipindi mwalimu mmoja akaniambia, "Israel, umekuwa mtoro sana, huonekani."
Alikuwa tu mwalimu nani?
Huyu alikuwa anaitwa Mwalimu Rashidi.
Rashidi. Yupo mpaka leo?
Ehe, yupo mpaka leo, sijajua kama bado yupo pale Mwananchi, hatujawasiliana muda mrefu.
Ila hamjawasiliana muda mrefu. Okay.
Akaniambia kuanzia leo utakuwa timekeeper wa shule ili kusudi usitoroke.
Safi. Usitoroke.
Lakini ule utimekeeper ukuchukua hata miezi 2 ukanishinda.
Ukakushinda.
Ya, ukanishinda. Kwa performance yangu iliendelea kudrop, kudrop, na baada ya hapo sasa hadi mtaani kwetu nikaanza kuonekana sasa ni mtoto wa tofauti. Kile kibali nilichokuwa nacho kikaanza kupotea kwa sababu watu walianza kujua mtaani, wakaanza kuniona sasa nina makundi yasiyofaa. Wengine wakawa wanaleta kesi kwa wazazi wangu kwamba huyu mwanao anawafundisha watoto wetu kufanya vitu vibaya. Lakini pia kuna wengine ambao nilikuwa nawafundisha kutumia vilevi, alafu ninawaacha kwenye hali mbaya. Kwa mfano kuna kilevi kimoja niliwahi kumfundisha kijana mmoja Wa pale mtaani. Alafu nikamwacha kwenye hali mbaya kwa kiwango ambacho akaanza kwenda kwenye nyumba za watu anagonga mageti na nini, yani akaa kwenye hali ya kuchanganyikiwa, alafu mimi nikakimbia. Nilivyokimbia wazazi wake walikuja kwa wazazi wangu kuleta ile kesi wakiwa wamekasirika sana sana. Kwa hiyo kesi kama hizo zilianza kuwafikia wazazi wangu. Ya, zilianza kuwafikia wazazi wangu. Lakini pia nikajiunga kwenye makundi ya kuiba.
Kuiba.
Kuiba. Nikajiunga kwenye makundi ya kuiba. Tukawa na kampani yetu, tukawa tunaiba vitu mbalimbali mtaani.
Kama vitu gani?
Kama kuku. Mifugo tulikuwa tunaiba sana kwa sababu kipindi kile ilikuwa ndo chap sana kuuzika. Kwa sababu tulikuwa tukiipeleka maeneo kama ya baa. Yaani kuku ilikuwa ni kitu ambacho ni cha chap sana. Lakini pia hela. Hela. Mimi nilikuwa ni mtoto ambaye kupiga
Search.
finger au search.
Finger. Mlikuwa mnahitaji nyinyi?
Sisi tulikuwa tunaita ndole.
Ndole. Kwa hiyo hasa kwenye maeneo gani ambayo mnapiga hiyo ndole?
Ilikuwa ni ya kupiga ndole ni mtu maeneo ya shule, ilikuwa ni ndole, lakini mtaani mtu amezubaa, lakini pia nyumbani. Mi pia yani nyumbani, yani wazazi wangu ile wameacha hela, yani ilifikia nikaa yani baba kuna hela anazitafuta, samahani sana baba, kuna hela anazitafuta, lakini kumbe ni mimi ambaye ninapitia.
Unaipitia.
Lakini pia na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nilijiingiza kwenye makundi kama hayo, nikawa sasa ni yule mwizi kwa kiwango ambacho hata mtaani kwetu, hii nakwambia watoto, mtoto mdogo ana uwezo wa kuniambia, yule mwizi, tukipita anatuambia yule ni wezi. Na kuna vikao ambavyo vimeshawahi kukaliwa na mtaa, ya mtaa mzima kwa ajili yetu.
Kwa ajili yenu.
Ya mtaa mzima analeta malalamiko kwa wazazi wetu. Kuna kikao kimeshawahi kufanyikia nyumbani pale pale, kingine kishawahi kufanyikia eneo lingine kwa ajili ya malalamiko yetu. Maana yake sasa tumekuwa tukiiba. Lakini pia nikaingia kwenye makundi kama hivyo ya ugomvi.
Kwenye kuiba, tukio gani kubwa ambalo unalikumbuka lilikuletea shida sana?
Kwenye kuiba, tukio kubwa ambalo mimi nalikumbuka liliniletea shida sana ni kuna mzee mmoja tumeshawahi kumuibia pale mtaani kwetu. Sasa yule mzee alikuwa ni mafia, yani mkorofi, mkorofi sana.
Kwa maana
Sasa akawa anatuwinda, mimi pamoja na wenzangu wale ambao tukawa hivyo. Sasa kuna siku moja ambayo tuliwahi kukutana naye. Sasa baada ya kututafuta. Hapo ndo ilikuwa balaa, mkimbizano. Hilo ni moja ya tukio ambalo ninalolikumbuka.
Okay.
Ya, alitukimbiza sana. Ya, kwa baada ya kuingia kwenye makundi hayo ya wizi, nikaingia lakini pia kwenye makundi ya ugomvi, kupigana.
Okay.
Ya, ni kama nilivyokuambia nilikuwa nikitumia silaha mbalimbali kwenye kupigana. Tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kupigana na mtaa mwingine. Yaani kuanzisha tu vurugu, naenda mtaani, nafanya vurugu. Nakumbuka ugomvi mmoja ambao tulishawahi kufanya hadi ukanihamisha mi mtaa, yani ukanihamisha mtaa nikahama kwa zaidi ya kama mwaka mmoja hivi. Kuna kijana ambaye tuliwahi kupigana naye, yani tumepigana naye. Baada ya hapo nilitumia silaha nikamjeruhi mkono wake, yani nilikata yeye wembe, yani nikata nyama kama hii hapa yote ikawa imetoka.
Wembe.
Yule kijana na wazazi wake walienda polisi. Lakini baada ya hapo nilikimbizwa na vijana, nilikimbizwa na kaka zake na wengine wa mtaani kwao. Sasa walinikimbiza yani,
Kukupeleka wapi?
wananikimbiza, wananifuatilia sasa ili wanikamate.
Ah, ili ukamate.
Mimi nikawa nakimbilia nyumbani. Baada ya kukimbilia nyumbani, nikafika nyumbani nikajifungia mlango. Sasa wale kampani yangu wale majamaa Wakaja na wenyewe pale nyumbani, na wale vijana wa yule kijana wakaja na wenyewe pale. Ulikuwa ugomvi mkubwa sana ambao uliwaleta pia mtaa pamoja. Baada ya hapo mimi niliamua kuchomoka, nikawa nimekimbia. Nikawa nimekimbia, na baada ya hapo ilinilazimu kukimbia, kuhama mtaa zaidi ya kama miezi kama 9 hadi kwenda miezi 12.
Ukahama ule mtaa
Nikahama ule mtaa kwa sababu nilikuwa natafutwa na vijana wa mtaani pale kwa sababu ya hilo tukio.
kwa sababu ile tukio.
Kwa hiyo kiukweli maisha yangu yalikuwa kwa namna ambayo hayakuwa mazuri. Nikaanza kupoteza kuaminika. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa akiniamini mtaani, akiniamini shuleni. Nikaanza kupoteza hata wale marafiki sasa wale wa maana.
Kanisani?
Kanisani pia nikaanza kutokuaminika kwa sababu wengi walianza kuelewa sasa maisha ambayo ninayaishi na kupokea zile sifa. Nikiwa shuleni,
Kwa ulikuwa uko rafu balaa.
nilikuwa niko rafu kwa kweli. Nilikuwa niko rafu.
Na vile madawa vile vilikuwa vimeshakutoa nuru kabisa usoni.
Hakuna mtu ambaye angetamani kukutana na mimi au kunikaribisha niishi kwake.
Kukutana na wewe.
Hakuna mtu. Nilikuambia kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni hakimu. Ambaye alitokea shule ya msingi alinikaribisha nikawa kama vile kijana wake. Mke wake alikuwa anafundisha shuleni kwetu Mwananchi. Alikuwa ni mwalimu mke wake. Akawa anapata zile sifa. Akawa anapata zile sifa mbaya ambazo nilizokuwa nikifanya matukio. Alikuwa anamwambia mume wake, huyu mtoto hivi. Na mimi kwa sababu ya kutokuwa na ule ufahamu sasa, nikaanza kujidisconnect na hata hao watu wa maana. Nikaanza kuwakwepa, kukimbia huku kwa sababu nikawa sasa ni mtu ambaye sifai. Na yenyewe mwisho wa siku waliniacha. Waliniacha. Nilipotezana na huyo hakimu ambaye alikuwa ni mtu wa maana sana kwenye maisha yangu na ni mtu ambaye alikuwa akinionyesha upendo. Nilikuwa na kibali sana kwake. Kwa hiyo nilianza kuwapoteza. Na baada ya hapo mimi nilifukuzwa shule.
Ukaja ukafukuzwa sasa.
Nikaja nikafukuzwa shule.
Ulikuwa form gani?
Hapo nilikuwa form 4 mwanzoni kabisa. Baada ya kuwa nimepewa suspension kadhaa, kusimamishwa shule, nilisimamishwa shule, lakini adhabu hiyo haikutosha kusimamishwa shule. Nilikuja nikafukuzwa shule nikiwa form 4. Na kwa sababu kubwa ilikuwa ni sababu hiyo ya vilevi ambavyo nilikamatwa navyo na kuonekana sasa sio kijana wa mfano na ni kijana ambaye ninaweza kuwaharibu watu wengine, wanafunzi wengine kwa kipindi hicho.
Jaribu tafuta picha wazazi wako walikuwa kwenye hali gani baada ya kuona mtoto umeharibika kiasi hicho? Hususan mama yako.
Nakumbuka kipindi ambacho nimefukuzwa shule, niliogopa sana kwenda nyumbani kwa sababu mi babangu alikuwa of course alikuwa akinipiga sana kutokana na kesi na tabia nilizokuwa nazo. Kwa hiyo nilijua tu babangu atanipiga kipigo, atanipiga kipigo. Na nina scenario ambayo mpaka leo ninaikumbuka, huwa inanifanya najisikia vibaya sana. Nilipopewa ile barua kufukuzwa shule, nilitoka moja kwa moja nikaenda hadi kazini kwa baba yangu. Nikaenda, nilipoenda pale polisi nikamtoa baba yangu ofisini. Kwa sababu pale ilikuwa na wenzake na nini, nikamtoa ofisini, nikamleta kabisa eneo la nje. Nikataka nimpe tu ule ujumbe akiwa kazini kwa kuogopa kupigwa. Nikawa nimempa ile barua babangu ajisomee.
Ninakumbuka babangu alijisikia vibaya sana kwa kiwango ambacho alitoa chozi. Ya, na ile ilinifanya nijisikie vibaya sana.
Baada ya kuisoma ile barua.
Ya, baada ya kuisoma ile barua. Na alivyotoa machozi, ilinifanya nijisikie sana vibaya, lakini pia ya nimemkosea.
Kwamba umemkosea.
Unajua babangu mi ni mtu mzima, kwa hadi mtu mzima atoe chozi lile la kiume, ye manake amejisikia vibaya sana.
Maanake alishachoka.
Lakini baada ya hapo alinitia tu moyo akaniambia basi imekuwa hivi, ya basi haina shida, tutaongea vizuri. Ukumbuke kwenye ile barua hadi leo hii ninayo ile barua ninayo.
Unayo ile barua?
Ya, imeandika kabisa pale kwa utumiaji wa vilevi fulani, wameviorodhesha kabisa pale. Kwa hiyo unaweza kuimagine ukiwa wewe ndo mzazi unapokea barua ya mtoto wako kufukuzwa shule kwa sababu hiyo, lazima kidogo ujisikie vibaya. Baada ya hapo tulitoka tukawa tumeenda nyumbani. Tulipoenda nyumbani tukamkuta mama na baba akawa amenikalisha hapo, na baba akawa amemwambia ile taarifa mama yangu ya kufukuzwa shule kwa sababu hiyo. Na mama yangu kiukweli alitoa machozi sana hiyo siku, alitoa machozi sana, alitoa machozi sana, na nilijisikia vibaya sana, nilijisikia vibaya sana. Machozi ya mama au machozi ya wazazi yanauma sana, kwa kiwango ambacho alinitafakarisha sana, na kupitia machozi yale yalianza kunitafakarisha, kuanza kutamani kubadilika.
Kubadilika. Ukaona kabisa umekosea wazazi wako.
Ya, nikaona kabisa nimewakosea wazazi wangu, japokuwa haikuwezekana kwa muda huo, kwa sababu baada ya kipindi hicho niliendelea na maisha hayo. Kwa hiyo nikarudi kwenye maisha hayo hayo, kwa sababu nilipofukuzwa hiyo shule mwanzoni, ilikuwa kwenye mwezi kama wa pili hivi, kwenye huo mwaka wangu wa form 4.
Yaani baada ya pale ukaendelea ukarudi kwenye maisha hayo.
Nilipoingia mtaani sasa, siendi tena shule, ndo hali yangu ikaendelea kuwa mbaya zaidi.
Uliporudi mtaani.
Niliporudi mtaani sasa, sisomi.
Kanisa lilikuwa na nafasi yoyote ya kutaka kurejesha kwa kipindi hicho kabla hujafukuzwa? Au kwa kanisa, kwa sababu nao kanisa walishakuweka pembeni?
Ya, kwa kanisa ilikuwa ni ngumu sana wenyewe kuweza kunirejesha au kuniweka karibu, kwa sababu mimi nilikuwa najitenga nao na habari zangu nilikuwa ni sitaki kabisa zisikike, yani kanisani, na nilikuwa kabisa kanisani ninakimbia kanisani. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana wenyewe kupata ile nafasi labda kunikalisha au kuwa karibu na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa najitenga na wale watu wote ambao walikuwa wakitakiwa kunipa msaada.
Ya kuwa karibu.
Kwa mfano, nimezungumzia yule hakimu na mke wake walikuwa wakinishauri. Sasa hata huo kupata muda wa kunishauri. Kwa mfano huyo hakimu ilitokea siku moja amemwitisha mama yangu akamwambia namtaka mwanao. Ndiyo nikaenda. Nilivyoenda pale, imagine tumeenda naye, nikaenda ofisini mahakamani kwake, ndo hapo sasa yani imetokea mama na yeye hakuniambia kama tunaenda kwake. Akaniambia tu mwanangu nisindikize twende mahali fulani. Kumbe ni huyo hakimu ambaye ametengeneza hiyo nafasi ili aongee na mimi. Mimi nashangaa tu tunaenda, mama ananipeleka wapi? Mahakamani. Tumefika pale, yule hakimu akawa ameongea na mimi. Na alivyoongea na mimi, mimi nilikataa.
Ukamwambia siwezi kubadilika.
Nikamwambia hapana, mimi sifanyi hayo mambo.
Sifanyi hizo issue.
Ananiambia hapana, mimi nimepata taarifa yako unafanya hivi, na nikamwambia hapana. Kwa hiyo nilikuwa nakataa bila kujua kwamba kukataa kwangu ndiko kuzuia kupata uponyaji ambao nilikuwa natakiwa Niupate. Kwa hiyo nilikuwa najitenga na watu ambao wanaotakiwa kunipa nini? Kunipa msaada.
Kwa msaada kwao.
Kunipa msaada kwa.
Kwa hiyo ukamwambia hii haiwezekani kabisa, ile akili.
Ya, hii sijihusishi na hayo mambo ya.
Ukamwambia mimi sijihusishi na haya mambo.
Kwa hiyo yeye akaniambia neno moja, akaniambia kama hujihusishi na hayo mambo utafaulu, utafaulu mtihani wa form 4, lakini kama unajihusisha na hayo mambo hautofaulu mtihani wa form 4.
Mm.
Basi baada ya hapo ndo ilikuwa neno lake la mwisho. Mama yangu mimi akaondoka, akamruhusu mama aondoke, lakini kulingana na jinsi ambavyo alivyokuwa na upendo na mimi, akanichukua, tukapanda naye gari, tukaenda naye mahali fulani, tukaenda kukaa tena, akawa anaendelea kuongea na mimi ya.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo maisha yakaendelea hivyo. Kwa hiyo nilipokuwa mtaani sasa, hapo shule nimeshaachana nayo, maisha yangu yaliendelea kuwa mabaya zaidi, kwa sababu sikuwa na kitu cha kufanya sasa zaidi ya kuendelea na mambo ya vilevi na maisha ya mtaani.
Mm. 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 Mm.
Mimi nilikuwa asubuhi saa 4 kunikuta tayari nimeshawaka, tunasema tayari nimeshakuwa mraibu.
Mm. Kitu cha kawaida. Kishakuwa mraibu sasa.
Yani sasa ikawa ni kiwango ambacho kuna vilevi vingine ilikuwa siwezi kupita siku bila kuweza kuvitumia.
Eh? Mm?
Kuna vilevi ambavyo vilikuwa vikiniamsha mimi usiku, hata kama ni usiku wa saa 4, tajikuta nimechoropoka tu, nimeenda kuvitafuta hadi niweze kuvipata, ndo niweze kufanyeje, kuweza kuendelea kulala na maisha kama hayo. Kwa maisha yangu kiukweli yalikuwa ni maisha mabaya sana, kwa kiwango ambacho hata wazazi wangu wenyewe walikuwa wakiendelea kuona sasa huyu mtoto ni kama vile tumeshampoteza kwa namna moja ama nyingine.
Mm. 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 Tumeshampoteza.
Walikuwa wanajisikia vibaya na wakiona huyu mtoto hali yake imeshakuwa mbaya, kwa sababu wakija, kuna kipindi ambacho kabisa baba yangu alikuwa akiniambia wewe umetumia vilevi, ametoka kazini labda amerudi mara moja saa 6 mchana, saa 7, saa 8, saa 9, mimi nipo kwenye hali hiyo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo niliendelea na tabia mbalimbali, nikawa sasa na uwezo wa kuingia sasa labda ni klabu.
Mm. Mm.
Safari moja mbaya inazaa nyingine.
Mm. Inazidi. Mm.
Klabu mimi kwangu mimi ikawa ni kitu cha kawaida kwenda, unajua vile
Mm. Fedha unapata wapi? Fedha ndizo unazokaba.
fedha sasa, fedha yani fedha itapatikana tu. Wanasema hela za vilevi yani kwa namna yoyote lazima itapatikana.
Mm. Lazima ipatikane.
Ukumbuke una company ya watu wazima, ndo hivyo unaweza pia ukachomoa fedha mahali kwa wazazi, yani utaipata kwa namna yoyote tu.
Mm.
Ya, hiyo ni kwa kuuza vitu labda ulivyo navyo, utaipata tu fedha. Lakini pia kuna kipindi fedha tunakiri ya kwamba fedha huwa inapotea.
Mm.
Ndo hapo mimi niliendelea kujiingiza sasa kutumia vilevi hata vya kienyeji ambavyo ni vya bei rahisi.
Mm. Mm.
Ya, naweza nikatolea mfano wa pombe.
Mm.
Mimi pombe nina experience na pombe za aina mbalimbali.
Mm.
Nimekunywa pombe yani hadi zile kabisa zile cheap. Kuna pombe ambazo ni cheap ni ya 1,000 lakini unalewa kwa kiwango ambacho ni mradi tu ulipuke.
Mm. Mm. Mradi tu ulipuke.
Kwa hiyo nikaa na nimeingia vilabuni, yani vilabu vile ambavyo ni vya kienyeji vile.
Mm. Mm.
Nikawa nafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo maisha yangu mtaani yalikuwa ni maisha ambayo sio mazuri.
Mhm.
Kuna kipindi ambacho kulingana na vilevi nilikuwa na uwezo kabisa hata wa kuzima.
Kuzima, yaani unazimia.
Yani kuzima ni kiwango ambacho umelewa sasa kwa kiwango ambacho haujitambui.
Ah.
Umezima, yani Haujielewi.
Haujielewi.
Na hata watu labda wakikusemesha au wakikufanyeje, yani haujielewi, ni mtu ambaye umelala. Kuna kipindi ambacho
Unafika ushakuwa mraibu. Unafika mahali yani umedata kabisa, na watu wanapita wanakuangalia huko hapo.
umedata kabisa, yani umelala na watu yani hivyo. Kuna kipindi ambacho sio mara moja, sio mara mbili, mi sijalala nyumbani, na kwa sababu
Unalala barabarani.
nimelala tu yani, kwa mfano kuna mahali niliwahi kulala kwa ndugu fulani tu ambao walinichukua, ni vijana fulani hivi. Sikuweza kufika nyumbani kwa sababu nimezima, na nilikuwa na rafiki yangu mmoja, wote tumezima maeneo, ni watu fulani tu ambao wakatustiri. Nimelala yani kwa kiwango ambacho sio kulala, yani nifahamu kukosekana. Sio mara moja, sio mara mbili.
Kwa hiyo kule umeshafukuzwa shule.
Kule nimeshafukuzwa shule.
Kwa hiyo ulirudije? Ulikuja kufanya tena kurudi? Au mpaka mitihani ikaja kupita kwa
Yeah. Nilikuja, nimalizie hapa kidogo alafu nije hapo kwenye shule. Kwa baada ya kuendelea na hayo maisha, ilifikia hatua sasa moyoni mwangu nikaanza kusikia kutamani badiliko. Na kabla ya hapo kuna hali moja ambayo ilinitokea ya ugonjwa. Kuna changamoto ya afya ambayo ilitokea mwilini mwangu. Na mimi waga naona kabisa ilisababishwa pia na vilevi ambavyo nilivyokuwa nikivitumia. Nilikuwa natibiwa, nikaanza sasa kutibiwa, naenda hospitali. Kumbuke nilikuwa na bima ya afya, kwa hiyo ninaenda hospitali, natibiwa lakini siponi. Natibiwa lakini siponi. Natibiwa hivyo hivyo, nikawa na muendelezo huo. Hali ikawa ni ngumu sana pia kwa upande wa afya yangu. Lakini pamoja ya kuwa naendelea kutibiwa afya yangu lakini naendeleza na vilevi. Najua kabisa changamoto ambayo inayopelekea mimi kuumwa au kuwa kwenye hali hiyo mbaya ya afya ni pamoja pia na vilevi nilivyokuwa navitumia. Lakini nafanyeje? Siwezi kuacha vilevi, naendelea kutibiwa huku naendelea kutumia vilevi. Kwa hiyo baadaye nilikuja kusikia kama hukumu ndani yangu. Of course ni Mungu, yani kuna conviction fulani ambayo nilikuwa naisikia kuhukumiwa, yani kutamani badiliko.
Hukumu. Ngoja kwa leo tuishie hapa. Tutakuja kuliona hilo badiliko wiki ijayo.
Yeah. Yeah.
Nikushukuru sana mtazamaji, tutafahamu wiki ijayo hilo badiliko, msukumo ulikuwa unatoka wapi wa kutaka kubadilika baada ya kuona ameitesa sana familia, ameitesa sana jamii ambayo ilikuwa inamzunguka kutokana na kujiunga na vikundi vibaya, watumiaji wa mambo mbalimbali, kiasi kwamba alishakuwa mraibu sasa, hali ambayo ilimpelekea kutothaminika katika jamii.
Yeah. Yeah.
Mimi nikusihi sana, wiki ijayo tutafahamu mengi kutoka kwake. Kikubwa usikose siku ya Alhamisi saa 4 usiku, marudio Ijumaa saa 8 kamili mchana.
Yeah.
Israel, kwa leo tuishie hapa.
Yeah. Asante sana.
Ya, tutaendelea wiki ijayo, utakuja kutueleza huo msukumo ulitoka wapi.
Yeah. Yeah.
Ya, na nini kilichosababisha huo msukumo uwe nao.
Yeah.
Basi mtazamaji, kabla ya kukamilisha kipindi hiki nikushukuru sana, na unaweza kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, andika Upendo Media ukafahamu mambo mengi zaidi kutoka hapa Upendo TV. Lakini zaidi sana pia unaweza kutembelea kwenye mtandao wangu, natumia jina la MC Kikao Obedi. Jina langu ni Obedi Kikao, mwenzangu ni Daniel Mwakihaba, mtayarishaji wa kipindi hiki. Kwenye mtandao anapatikana kwa jina la Dani Mwakihaba. Hadi wiki ijayo, usikose kuwa pamoja nasi katika mwaka wa 2025, mwaka ambao tunaianza kwa kishindo. Natarajia mabadiliko makubwa. Mimi nachokusihi, usiache kutazama Upendo TV, lakini zaidi sana usiache kutazama Kuelekea Yeriko. Tumwache na wimbo gani?
Yeah, naweza nikasema nyimbo ya Mungu wa Milele, Essence of Worship.
Kaimba Essence of Worship, Mungu wa milele.
Yeah. Yeah.
Karibu tutazame wimbo huu na kisha sisi tukuage. Kwa heri.
Mungu wa milele, Baba wa milele. Sing again. Mungu wa milele.
Baba wa milele. Sing again, Mungu, Mungu wa milele, Baba wa milele, Mungu, Mungu wa milele, Baba wa milele, tunakusifu, say, tunakusifu Mungu, tunakuinua, tunakusifu, tunakuinua, Bwana twakusifu, Bwana twakuinua, Baba twakusifu.